Utaanza kwa kunyoosha miguu kwa kurukaruka pamoja na kupasha mwili joto. Hivyo utarukaruka kwa staili kama hiyo, kama unaendesha baiskeli. Kisha utakapoona inatosha, utabadilisha style. Hapo utaruka kwa kutanua miguu pamoja na mikono ili mwili uweze kurelax, tayari kwa kupokea mazoezi mengine. Kumbuka lengo letu ni mazoezi ya miguu. Kwa hiyo tutafocus zaidi kwenye mazoezi ya miguu. Rukaruka mpaka pale utakapoona inafaa kwa hesabu yako ya siku. Unaweza ukaruka kwa dakika 1 ama 2. Baada ya hapo utabadilisha style, na zoezi hili ni squats. Squats zinasaidia sana kunyoosha misuli ya mapaja pamoja na kuweka sawa magoti yako pamoja na viungo vya miguu, kati ya miguu na nyayo au kisigino. Mimi nimeenda squat 15, lakini unaweza ukaanza kwa kuanzia 10 na utaongeza kadri siku zinavyokwenda na unavyozidi kuzoea. Utabadilisha style na utafanya zoezi hili. Kama hujawahi kufanya zoezi hili, tafadhali anza taratibu uweze kujizoesha. Zoezi hili ni maalum kwa ajili ya kutengeneza nyonga zako pamoja na kukupa balance ya mwili kuwa mwepesi. Baada ya hapo utakaa mkao huo, kisha utanyoosha nyonga zako na utanesanesa kama inavyoonekana. Baada ya hapo utarelax. Hii style inaitwa kibadachi. Utajinyosha, utaweka sawa, utachuchumaa, kisha utanesanesa kwa kutegemea vidole vya miguu yako kama hivyo. Utaubeba mwili wote, kisha utaegemea mguu wa mbele wa kulia, kisha utanesanesa miguu yote, utaikunja style ya namba 7, kisha utaendelea kunesanesa kwa kuhesabu mpaka pale utakapoona inatosha. Utabadilisha mguu wa mbele utakuwa namba 7 na wa nyuma pia utakuwa namba 7. Kisha utaendelea kunesanesa mpaka pale utakapohesabu ukaona imetosha. Utapumzika kidogo, kisha utabadilisha style. Style hii ni muhimu sana kwa kunyoosha misuli ya magoti yako, mapaja pamoja na hizi sehemu za viungo joint kati ya mguu na unyayo. Hapo na kufanya uwe mwepesi zaidi, miguu yako iwe myepesi na isiwe mizito. Utapumua kidogo, kisha utabadilisha style, na hapa utaweka mguu wa mbele, utauegemea misili ya namba 7, mguu wa nyuma utaunyoosha na utanesanesa na kama hivyo, ili kuweza kunyoosha nyonga yako pamoja na misuli ya mguu. Ukishamaliza mguu wa kwanza, utabadilisha kwenda mguu wa pili, utanesanesa kama ilivyokuwa mwanzo kwa kuhesabu kwa idadi ile unayotaka, kisha utapumzika kidogo ili uweze kuendelea na zoezi lingine. Zoezi hili ni kwa ajili ya kulegeza misuli. Baada ya kufanya mazoezi mengi ya miguu, utanyoosha misuli, utanyoosha misuli.
Pia zoezi hili linasaidia kuweka sawa wale watu ambao wanapataga shida za kuteguka sehemu za katika viungo katika kisigino na mguu. Zoezi hilo linasaidia sana kunyoosha miguu yako. Utasimamia vidole na utanesanesa. Utanesanesa kisha utapumzika. Hilo zoezi ni muhimu sana kwa ajili ya kunyoosha miguu. Kuna wale watu ambao akiruka kidogo mfereji ameteguka, hiyo itasaidia sana. Pia itaondoa mafuta mafuta yaliyopo katika viungo. Hapo uta relax, unatafuta balance ya mwili wako, kunyoosha mazoezi madogo madogo kama hayo unaweza kufanya. Balance, utatafuta balance ndogo, nyosha mguu wako, utaamsha kidogo kutafuta balance, utanyosha ukitegemea mguu wako mmoja ili uweze kujitengenezea balance ya mwili wako. Utajinyoosha kidogo, hapo utakuwa umeweza kufanikisha kumaliza zoezi lako.